Shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Wafanyikazi waliostaafu wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia wameelezea masaibu yanayowakumba baada ya kukosa malimbikizi ya malipo yao kwa miaka 7, hali iliyowasababisha wengine msongo wa mawazo na kushindwa kuendesha maisha. Mwandishi wetu Ben Michael Wekesa na taarifa hiyo.
Wafanyikazi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia waliostaafu wameelezea masaibu ambayo wamekuwa wakikumbwa nayo baada ya kukosa kupata malimbikizi ya madeni yao kwa miaka 7 sasa.
Niliandikwa hapa 1989 nikaretire 2020. Kutoka wakati hiyo mpaka saa hii tumetai pesa yetu na hatujawahi lipwa.
Wafanyikazi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao George Mafuke, baada ya mkutano na bodi ya kampuni ya Nzoia, wamesema kuwa kwa muda wamekuwa wakitaabika kutokana na kutopata malimbikizi yao ya ziada ya shilingi milioni 50.
July. From 20 July, 2019 July nikaenda nyumbani. Mambo ya changamoto ya maisha, ukikuja hapa kudai pesa yako ya benefits zako, wanakuambia pesa ilipelekwa kwa AFA. Hata juzi juzi last year president ya announce before December wafanyakazi wanaenda kulipa pesa zao, tunangoja hakuna.
Wanasema kuwa kuendesha maisha yao imekuwa vigumu, wengine wao wakipoteza maisha yao kutokana na msongo wa mawazo huku wakishindwa kuelimisha wanao.
Watoto wako nyumbani, walitoka kwa mashule, magonjwa iko, kilimo tulianguka, hatuna chakula nyumbani kwa ajili pesa yenye inafanya kazi haiko, na tuko tu hapo.
Nikaenda nyumbani, na ukiretire si ni lazima wakupatie vitu vyako ndio uende, au wachanipatia vitu zangu. Ndio leo tumekuja tumekutana na wakubwa, wamesema watatupatia pesa zetu kuanzia Friday.
Mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho Alfred Hangati amehakikisha kuwa wafanyikazi hao waliostaafu na hata wa sasa kuwa matakwa yao yatashughulikiwa ndani ya siku 3 baada ya Rais William Samoei Ruto kuwapiga jeki na shilingi milioni 150.
Kwa hizi pesa 150 million, kuna pesa hapo pia ya retirees. Okay? Sasa pia hawachwa nyuma, wako kwa hesabu yetu.
And we know that this money will go along to ensure that staff now redouble their efforts and also the farmers to be able to plow back this money to ensure that we have enough cane to sustain the factory operations.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.